Na watoto watatu. Kwa hivyo siku moja akatoka shuleni mapema na walimu wakaona hapana, kwa nini yeye alienda mapema, wakampunish. Lakini yeye wakati fulani akaenda kuona mwalimu mmoja amwelezee shida yake. Alipomwelezea akasema ako na familia, she's the mother and she's the father, she's a total orphan. Na kuna mtumishi anaitwa Chief Patron amemjengea nyumba, sometimes huwa anamsaidia na mahitaji kidogo because he comes from that family. So msichana huyu anaendelea, amekuwa akiomba Madam Lea msaada, kama ako hana mboga ataomba mboga tumpe aende atengenezee watoto wake wale. Asubuhi yeye anaandaa watoto wake, anawapeleka shuleni, kisha anakuja shuleni. This girl here, she's among the top 10. She's doing C plus and above. And we are very sure with encouragement, this girl, she will make it. Since we want to encourage you, you made the right decision to come back to school. The other girls who are here, we want you to learn from Cynthia. We want to encourage you that work hard, to not rush and get married. Yeye aliona maisha huko ni mabaya sana, akaamua arudi shuleni, and we are very sure this girl is going to make it, and when she make it, atasaidia sana familia. Pengine mama kaunti, wacha tu nimpe tu muda mfupi.
Kaunti na wageni ambao wametembea nao, mwalimu mkuu, naibu wa mwalimu mkuu na walimu na wanafunzi wenzangu, hamjambo.
Hatujambo.
Mi hapa ni mwanafunzi wa hapa Mahanga, na kwangu mi mwenyewe mi ni mzazi, tena mi ni mwanafunzi, na siwezi sema eti nilikimbilia ndoa ama nilikuwa ni yaani ile kupitia maisha magumu ya stepmother. Sasa ikabidi nikimbilie hiyo ndoa, alafu kuona tena baba amefariki, nikaamua sasa tena kurudi, nikasema acha tu niendelee na masomo juu nitakuwa nimepoteza kila kitu, sina wazazi na sina masomo. Sasa nikaamua masomo naweza ishika juu wazazi siwezi washika na washaenda. Sasa mimi watoto wangu wana wenyewe saa zingine huwa wanajiprepare
Endelea.
sometimes huwa wanajiprepare wenyewe, saa zingine kama nimeamka mapema na wa prepare, alafu tunatoka kwa pamoja, mi naelekea Mahanga, wanaelekea Mayoyo.
Endelea tu.
Zungumza tu.
Sasa kitu hasa ilinifanya nikarudi shuleni, kutoka utotoni mwangu sikuwa mtu mchache class. Walimu wangu wa primary walikuwa wananipenda sana kwa vitu kama Kiswahili, mimi ndio nilikuwanga leader. Sasa nikasema bado niko na future naweza endelea, na nikiona ningali mdogo nikaamua ku make decision ya kurudi shule. Sasa shule nikapata tena walimu yani hata hawakuwa wanajua mimi ni mzazi juu walinichukua tu kama wanafunzi wengine wakanipenda mpaka na leo. Sasa nina tu ule moyo wa kuendelea na najua nitapita kulingana na ule upendo walimu wangu wananipa. So ningependa tu kuwa encourage wanafunzi wasichana wenzangu, ndoa unaweza enda ndio, lakini saa kuna challenges huko unless uwe umesoma, si tuna rush juu watu wanaoleka. Wengine walioleka si kwa sababu ya kupenda kwao. So kuna kila kitu na wakati wake, na ukiwa na muda wako kwa maisha yako utapata maisha yako iko safi. Ni hayo tu.
Na kidogo challenges zenye unapitia kimasomo, na najua lazima utengeneze watoto wako pia hao ni wanafunzi, wewe ni mwanafunzi.
Uko form?
Ni mambo gani ambayo unapitia kabla uweze kwenda shuleni, haswa asubuhi na haswa wakati wa kuwachukua kuwapeleka nyumbani?
Challenges sana sana huwa inakuja wakati wa jioni. Juu asubuhi hao watoto wenyewe nimeshawazoesha na tena ni watu, acha niseme Mungu sijui anapitia ndani. Wenyewe hata zingine ndio wananiamsha. Mama amka, sasa imeshalia imeshalia. Saa jioni ndio kuna kuanga na changamoto. Zingine nimefika nyumbani labda saa 11 huko, saa 12. Aka pia kako grade 5, saa zingine kanakuja hiyo saa 12. Sasa vile tutaanza kutafuta labda mboga, tutafute unga, tunapata Tumechelewa kula, sasa unapata tumechoka, tunalala tu hivyo bila hata saa zingine kurevise inakuwa ni shida.
Kimasomo wanafanyaje wanafunzi wenyewe?
Wako sawa sana. Sasa kama sasa shule ambayo hiyo class 5 huyu ndiye anakuwa kama tegemeo, alafu class 3 huyu tena ndiye anakuwa tegemeo. Sometimes unapata hata kama mimi nimechoka, wanachukua kitabu yangu ya chem. Ni kama nimepata hata math labda 10 hiyo siku watacheka mpaka hata, lakini wanasema wakicheka hivyo ndio wananitia moyo. Waniambia mama, hii hesabu wanafanya hivi wanafanya hivi, lakini najua hawaelewi kenye wanafanya, wanadhani ile tu ya primary, lakini nachukulia kama kawaida. Sasa unapata kaa hao hawajachoka, mimi nimechoka, waniambia mama, tusome kwanza kidogo, wewe utufanyishe hiyo homework yetu, alafu utalala. Asubuhi tena hivyo hivyo tu. Lakini sasa ikibidi kama labda mvua imenyesha sana, hiyo najipata nimekuwa absent. So najipatanga absent iko mingi sana kwangu juu ya kazi mingi hizo kuchoka. Lakini sasa kama mimi niko absent, hao wataenda tu shule.
Mwisho, kuna wale wazazi ambao pengine washapuzulia, kuna wale ambao pengine wanafunzi wengine ambao pengine waliacha ama waliweza kupachikwa mimba wakaacha shule, na wazazi wanasema kwamba hakuna muhimu wa kuweza kuwarejesha shule.